Mkuu wa Mkoa wa Arusha John Mongella amesema kuna umuhimu wa mtu kutambua juhudi mbalimbali na kupongezwa ili kuweza kulitumikia taifa kikamilifu. Mongella ameyasema hayo wakati wa tuzo za Chanya Change Female Youth Awards kwa mabinti wenye umri wa kuanzia miaka 18 mpaka 35 zilizofanyika katika jiji la Arusha ndani ya chuo cha uhasibu IAA.
Mtu akatokea akatambua, akaku award, akaenda an extra mile kuku award. Ni jambo kubwa sana, na ninaomba nyinyi mabinti leo, amesema hapa, wote nyinyi ni washindi, na bado duniani hapa mifumo ya kutambulika uwezo wako kwenye maeneo mbalimbali bado ni mifumo ambayo inataka tuzo. Mfumo wa kwanza mkubwa sana, hata ukiwa na akili vipi, bado kipimo cha kujua kama una akili ni vyeti vya shule. Wewe kama ni Mkristo kweli, eti kitambulisho cha kwanza ni nini? Cheti cha ubatizo. Hata kwenye uhai tukujulikana hapa duniani, nini kinachotakiwa? Cheti cha kuzaliwa. Lazima nyinyi mzichukue tuzo hizi kwa thamani inayostahili.
Faida ya utoaji wa hizi tuzo, cha kwanza ni kuwapa hamasa, lakini tumefanikiwa kuonyesha umma wa Arusha, lakini labda umma wa Tanzania kwamba kuna vijana wana umri mdogo sana ambao wanafanya mambo makubwa. Ninategemea kwamba watatokea wadau wengi wa kuwashika mkono hawa vijana. Chanya Change malengo yake makuu ni kuleta mabadiliko chanya kwenye jamii. Yaani jamii yetu inawaona wanawake ama mabinti hawafanyi vitu na wako chini siku zote. Lakini tumeleta mabadiliko kwa sababu tunaonyesha wako ambao wanafanya vitu. Lakini pia tumeonyesha kwamba tuna uwezo wa kujifunza pia kutoka kwao.
Tutaanza kwa majina na utatueleza umejisikiaje kushinda tuzo hii na umejifunza nini kupitia tuzo hizi.
Naitwa Hajrat Mohamed. Kama mtoto wa kike nimeweza kupambana na nimeweza kusimama na pia kuwakilisha watu wenye ulemavu, hususan ulemavu usioonekana kama lupus. Nimejifunza kujituma. Kama mkuu wa mkoa alivyosema, kujituma ni muhimu. Jitihada yako ndiyo njia yako.
Kwa majina naitwa Beatrice Roget Kiria, nilikuwa ni mshiriki wa tuzo za Chanya Change kwenye kipengele cha Wall of Fame kama binti wa mfano. Namshukuru Mungu kwamba nimeweza kushinda tuzo hizi. Japo kulikuwa kuna stiff competition, lakini I think I was amazing, nimeweza kushinda. I'm so excited, nimefurahi sana. Nimejifunza kwenye hizi tunzo kwamba kile unafanya unatakiwa kufanya zaidi ili kuwa unique na watu waweze kuona kitu chako ni cha tofauti.
Mbali na hapo, Mongella amesema mkoa unakusudia kuwaunganisha mabinti hao na mkurugenzi wa jiji hilo ili waweze kuunda mikakati na kupata fedha la kundi la vijana zinazotokana na mapato ya ndani.
Awamu hii ya sita ni time ya kuwatia morali mabinti. Awamu ya sita, Mama Samia Suluhu ni mfano mzuri na serikali inaweka efforts nyingi, na mimi nimemwambia Pamela kabla hatujafika hapa tamconnect. Bahati nzuri mkurugenzi wetu wa jiji la Arusha ana fedha nyingi sana za wakina mama, vijana na wenye changamoto za ulemavu. Program kama hii inaweza kutusaidia sana kwenye management ya fedha za kwenda kwa vijana. Unamfahamu Dr. Pima, na mimi nitamwambia leo nilikuwa hapa, mkae muweze kustructure uone. Mimi naamini hata awards zijazo mtategemea kuwe na nembo hapa ya jiji la Arusha, na sio tu kuweka nembo, nitamwambia kama kweli amesupport hiyo process na event, kwa sababu ana hela nyingi. Namaanisha hela nyingi, wala sio hela kama nilizonazo bibi za kukaa unahesabu shilingi shilingi. Pima ana fedha nyingi ambayo inalenga hawa vijana.